Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho la Dominika hii ya tatu ya Pasaka inayotualika sisi sote kutambua kiukweli ya kwamba basi Yesu Kristo mfufuka ameshinda mauti, ameshinda dhambi. Ni yeye tu anayeweza kutufanikisha katika utume wetu. Ni yeye anaendelea kujitokeza kuwatokea wafuasi wake waliokuwa wamekata tamaa na kukimbia kazi yao ya uvuvi. Basi Yesu anakutana nao wanapofanya kazi usiku kucha bila mafanikio. Yesu anawafanikisha, wanavuka. Basi ni yeye ambaye Yesu hatuachi kunasa katika uvumilivu na hodari.
Dhambi zetu na atusaidie kwa
Namuungamia
Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi,
Kwa jina la Mwana mpenzi, tustahili kupigana matendo mema kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo Bwana wako, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika
Uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima. Astahili Mwana-Kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, Baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketiye juu ya kiti cha enzi na yeye Mwana-Kondoo hata milele na milele. Na wale walio hai wanne wakasema, Amina. Na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Katika Injili ilivyoandikwa na Yohana. Siku ile Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro akawaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda pamoja nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Nao hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, ni nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautwaa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi alipokwisha kula, Yesu alimwambia Simoni Petro, Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, Naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, Ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Akasema, amin amin nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayemtukuza Mungu. Naye akisha kusema hayo, akamwambia, nifuate. Neno la Bwana.
Wengine wanasema tutafuatana Bwana. Na kweli wamekwenda, wameshughulika usiku kucha, hawakupata chochote. Lakini mchana Yesu anawatokea na kuwauliza mna chochote? Hawana. Anawaambia tupeni nyavu upande wa kuume wa chombo nanyi mtafanikiwa. Wanapotupa kadiri ya maelezo na maelekezo ya Yesu, kweli wanapata wingi wa samaki. Ni mwanafunzi aliyependwa na Yesu anamtambua, ndipo anapomwambia Petro ni Bwana, na Petro anafunga nguo yake na kujitupa baharini. Sasa hana wasiwasi tena kwa kuwa Bwana yupo. Ndivyo nasi katika maisha mara nyingi tunaweza tukafanya kazi bila mafanikio na kusahau kwamba Mungu yuko pamoja nasi daima. Lakini Bwana Yesu Kristo yupo, hatuachi kamwe. Tunaalikwa basi kudumu katika kumwamini Mungu kwamba hatuachi katika maisha na shughuli zetu mbalimbali. Wapendwa, basi ni Yesu Kristo mwenyewe anayefanikisha maisha yetu, utume wetu, shughuli zetu. Yesu ndiye anayerekebisha basi mambo yote na hasa sheria na taratibu za Wayahudi basi ambao walimuua msalabani. Ni yeye huyu basi anayeshindania ukweli. Tunaalikwa basi nasi tuweze kuwa waaminifu. Ndio maana katika somo la pili tunaona basi ufunuo aliyouona Yohane, ambaye basi anaona huyu mwana wa Mungu, mfalme wa wafalme, ambaye ameketi katika kiti cha enzi. Wapendwa, tunaalikwa tusiogope magumu ya maisha ili kuleta mabadiliko katika maisha yetu kwa faida ya vizazi vijavyo. Tusiogope basi mambo yanayopita katika maisha yetu. Tumwamini yeye Kristo ambaye alikufa kweli kikatili, lakini amefufuka na anatujalia na sisi nguvu hiyo. Wapendwa, basi Yesu, yako mambo mengi basi yanayomsumbua mwanadamu katika maisha yake. Tujiulize, je, tunapata majibu kwa maswali yote yanayotusumbua na kukutana nayo katika maisha yetu? Tunapata majibu ya maswali yote ambayo yako ndani ya mioyo ya kila mmoja wetu. Yanaweza basi kutuweka gizani, tukababaika, tukafadhaika, tukatishika. Lakini tutambue Kristo yupo pamoja nasi. Yeye ndiye basi mwenye majibu yote kwa mwanadamu. Basi tutenge muda wa kumsikiliza huyo Kristo kwa kusoma neno lake na kutafakari, basi ili kuweza kupata kitulizo ambacho mitume hawa waliweza kupata baada ya shughuli ya usiku kucha bila kupata chochote. Ndiyo maana basi Yesu Kristo anawatokea katika sehemu ya Injili ya leo, basi anawajalia kufanikiwa kupata mavuno ya samaki wengi. Basi Yesu Kristo yuko ufuoni, yuko jirani na kila mmoja wetu, kila familia. Anangoja tu tumtambue, anangoja tu tumuite katika imani, na yeye kweli atatujalia hicho tunachohitaji katika shughuli na maisha yetu. Pendwa, Yesu Kristo basi anatualika kama alivyowaalika wale mitume baada ya kutambua na Nasadiki kwa Mungu. Wapendwa Wakristo, nguvu za wafuasi walisharudia kazi yao kawaida ya uvuvi. Waligundua ya kwamba Bwana mfufuka yuko pamoja nao. Uvuvi wa samaki ni mfano wa uchungaji katika utume, watakabidhiwa na Yesu Kristo. Peleke maombi yetu mbele ya Mungu.
Ee Bwana Yesu, uliwaambia Petro na wenzake watupe jarife ili kuvua samaki. Tusaidie katika shughuli zetu za uchungaji ili kuongoza wenzetu kwako, ee Bwana. Wafuasi walifanya kazi ngumu katika ziwa, lakini walifanikiwa kuvuta samaki mpaka pwani kwenye usalama. Bariki kazi zetu zote zitoe matunda ya uzima wa milele, ee Bwana. Tunawajibika kukazana ili kufika kwako unapotungojea. Tusaidie kushika njia inayotuongoza kwenye usalama wa bandari yako ya heri, ee Bwana. Ulimchagua Petro kuwa kiongozi wa waumini wako na kumhakikishia wadhifa wake. Uwaimarishe Baba Mtakatifu wetu na askofu wetu Beatus Kinyaiya na msaidizi wake,
Hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya upendo, ili tuweze kupata urithi.
Mimi